Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake Allah zimfikie mbora wa umma huu, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, ni kwa mara nyingine tena tunaonana na tunaendelea kufikishiana ujumbe wake la ilaha illallah, pale Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aliposema, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika sheitani kwenu ninyi ni adui, kwamba hakika sheitani kwenu ninyi ni mbaya kabisa, basi na ninyi mfanyeni kuwa ni adui yenu, mfanyeni kuwa ni mbaya wenu, mfanyeni kuwa si lolote si chochote kwenu ninyi. Lakini itakapotokea pale ambapo mja wa Allah tabaraka wa taala akamfanya sheitani kwake ndio kila kitu, basi huo ni mtihani uliokuwa ni mkubwa kabisa. Na insha Allah tutaona namna gani miongoni mwa ubaya wa sheitani kwetu sisi ambaye anatufanyia wanadamu, na insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, insha Allah tutaweza kwenda kuona makubwa kabisa, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kupata nusura yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zanguni, ama kwa leo biidhnillahi subhana nitaongelea ashiqu minal jinni, shetani ashiq, jini ambaye anayesababisha, anayepelekea mtu kumtaka kimapenzi, mtu kumtaka kimwili, mtu kumtaka kujamiiana naye na kadhalika na kadhalika. Wapo ndugu zetu wengi sana ambao wamepatwa na mitihani ya namna hii, na insha Allah tutaenda kuona moja ya kisa kimoja kilichotokea kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatunusuru na mitihani kama hii, tutaweza kuiongelea hapa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Kwa hiyo kwa sasa nitakupa hadithi moja ambayo ilihadithiwa katika kitabu kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Quran, na hapa tutapata mafundisho makubwa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Tunasema jaa fi kitabi ajaib, jaa fi kitabi ajaib al makhluqat. Imekuja hadithi hii na maelezo haya katika kitabu kinachoitwa Ajaibul Makhluqat, annahu jaa dhikru aljinni fi majlisi Umar ibn Khattabi radhiallahu anhu, ya kwamba palikuja maelezo, palikuja mazungumzo katika makazi ya khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Faqala rajulu min Bani Harith, akasema mtu mmoja katika makazi hayo au katika kikao hicho cha Umar ibn Khattab, mtu mmoja katika Bani Harith, katika koo ya Bani Harith, akaleta mazungumzo, na mazungumzo yenyewe akaanza kuyasema kama hivi ifuatavyo, kwamba ilifika siku miongoni mwa masiku wakawa wamepanga yeye na jamaa zake kutoka katika mambo ya kibiashara, katika mambo ya kwenda kutafuta riziki yake la ilaha illallah. Sasa siku ambayo waliopanga kutoka kwenda kutafuta kufanya kazi zao, shughuli zao, lakini yeye akawa amechelewa kuianza safari sambamba na kundi la wenzie. Kwa hiyo wenzake wakawa wamemwacha, akawa amebakia peke yake. Na alivyobakia peke yake, naye akaamua kufunga safari ili kuelekea huko safarini ambapo tayari kuna miadi, yeye na wenzake waweze kuifunga safari hiyo ili biidhnillahi tabaraka wa taala waweze kuyapata makubwa katika kutafuta riziki yake la ilaha illa Allah. Kwa hiyo huyu bwana anasema urida Sham, alikuwa anahitaji, wanakwenda yeye na kikundi wenzake kuelekea katika mji wa Sham. Anasema fataakhartu ani ashabi, nikachelewa, sikuweza kuambatana na wenzangu katika safari hiyo ya kwenda Sham. Hata ikhtalata dhalam, mpaka usiku ukawa umeingia, wakati yeye akiwa bado hajaianza safari yake.
Na baada ya hapo akawa ameianza safari yake yeye peke yake njiani akielekea katika mji wa Sham. Kwa wanasema farafatu li nara min ba'id, anasema basi nikaweza kuona katika safari yangu wakati alipokuwa akiendelea, alipofika mbali zaidi nje ya mji, anasema akaona moto ukiwaka kwa mbali sana yani. Kwa hiyo naye akaukusudia kwenda kuona ule moto, nani aliyewasha ule moto? Pengine sehemu ile palipowashwa moto kuna makazi ya watu, kuna kijiji cha watu, na pengine eneo hilo hapo naweza nikapata msaada wa kuweza kufanywa kuwa ni mgeni katika eneo hilo, na nikapata malazi ya kulala, pengine siku ya kesho nikaianza safari ya kuweza kuendelea safari yangu ya kwenda katika mji wa Sham. Kwa hiyo alipofika katika ule moto anasema faidha ana bikhima amama jariyatan jamil, akasema alipofika pale katika ule moto ambao alikuwa amekusudia na alikuwa ameuona ukiwaka, anasema akafika katika lile hema akamkuta binti mdogo kabisa, tena binti mrembo, binti mzuri, binti mashallah, Mwenyezi Mungu ambaye ameweka kheri zake na neema zake kwa binti huyo. Anasema huyu bwana, anasema faqultu laha, nikamwambia yule binti, madha tasnaina fi hadha almakan, kwamba wewe unafanya kitu gani eneo hili? Mbona eneo hili ni nje ya mji, eneo hili ni porini kabisa, halafu uko peke yako, umewasha moto ndani ya hema, uko peke yako. Wewe binti, eneo hili unafanya kitu gani? Nini kilichosababisha wewe uwepo hapa? Wazazi wako wako wapi na nini na kadhalika? Kwa sababu unapofika sehemu na ukaona maajabu kama haya, lazima utaweza kumhoji mambo kadha wa kadha, kwa nini amemfikisha eneo kama lile. Kwa hiyo binti yule akajibu, anasema faqalat, akasema yule binti anasema ana jariyatu min bani Fazar, akasema mimi ni binti ninatokea katika Bani Fazar, ambao hili kabila ndio kabila ambalo mimi ninapotokea. Anasema ikhtatafani afritu min aljinni, binti huyu anasema kwamba mimi nimenyakuliwa, mimi nimechukuliwa na jini wa kiafriti. Afritu min aljinni, afriti huyu wa kijini ndio amenichukua katika ukoo yangu, amenichukua katika kwa wazazi wangu, akanyakua pasina ndugu zangu kujua, pasina wazazi wangu kujua, pasina mtu yoyote kujua, na akanileta eneo hili nilipo ambalo wewe umenikuta. Kwa hiyo anasema wa huwa yaghibu bilaili wa yatini binahar, kwamba shetani huyu afritu min aljinni anaondoka wakati wa usiku, hawi eneo hili, hakai eneo hili, anaondoka usiku huu. Siku zote inapofika usiku, shetani huyu afriti huwa hakai eneo hili, anaondoka. Lakini inapofika mchana ndiyo huwa ananijia katika hema hili na anafanya anayoyafanya. Kwa hiyo yule bwana akasema faqultu laha, anasema nikamwambia yule binti, imdi ma'i, tuondoke sasa, tuondoke tena, maanake tayari mimi kutokea eneo hili imeshakuwa kama ni msaada kwako wewe. Kwa hivyo kama tukiondoka mimi na wewe, naweza nikakurudisha nyumbani kwenu, naweza nikakurudisha katika familia yenu, na familia yenu kakuona hali ya kuwa ukiwa salama kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakaianza safari, yeye yule bwana na huyo binti ambaye aliyekutwa eneo lile usiku wa manane. Faqalat aljariya, yule binti akasema kumwambia huyu bwana wakati anamwambia kwamba tuondoke nikupeleke kwa wazazi wako, anasema inni akhafu ala nafsi alhilak, kwamba mimi naihofia nafsi yangu bwana, naomba uniache tu hapa hapa, nahofia nafsi yangu, kama mimi nikiweza kuondoka eneo hili basi nafsi yangu inaweza ikahiliki, nafsi yangu inaweza ikauliwa na jishetani kubwa lenye miraba minne kama hili al-afrit. Kwa yule bwana akasema faalhahtu alaiha wa arakabtuha rahilati. Kwa yule bwana anasema kwamba mimi nikamfunga vizuri, nikamchukua yule binti nikamfunga vizuri kabisa, nikampandisha katika kipandwa changu ambacho ndio ilikuwa safari yangu, na kipandwa changu nikielekea katika mji wa Sham. Sasa badala yake nikamchukua huyu binti nikampandisha katika kipandwa changu na nikamfunga vizuri kabisa kabisa, imara madhubuti kabisa, ili tuweze kuianza safari yetu. Kwa hiyo bwana anasema Fasirna hata talaa nuru lqamar, anasema tukaenda tukaenda zaidi na kwenda mwendo masafa marefu mpaka ikafikia pahala usiku umezidi kuwa mkubwa, mpaka ile mwanga au nuru ya mwezi ikachomoza, yani nuru ya mwezi ikaweza kuchomoza, pakawa na mbara mwezi inayong'ara vizuri kabisa eneo lile, na wakati ule ambapo tulikuwa tukiendelea na safari yetu. Kwa hiyo huyu binti anasema kwamba wakati tukiendelea katika safari yetu ile, anasema faltafati faidha bidhalimin adhim, kwamba yule binti alivyogeuka wakati tukiwa katika safari yetu na kipando chetu, yule binti akageuka kwa nyuma kuangalia nyuma, akaona dhalimun adhim, yani mnyama mkubwa mweusi, giza kimetanda sehemu moja, hali ya kuwa wakati ule ni mbaramwezi na ng'ara vizuri, lakini eneo alilotazama akaona kuna kama jinyama kubwa kabisa, zito kabisa, lenye kuwa jeusi kabisa, lenye kutisha na kadha wa kadha. Kwa hiyo binti huyu alipoona ile hali, anasema faqalat lahu, akasema kumwambia huyu bwana ambaye alimpandisha katika ule mnyama na kumchukua eneo lile, kumrudisha katika familia yake huyu binti. Anasema ha huwa dha qad ata, yule binti anamwambia bwana wewe umenichukua mimi, umenitoa eneo lile, sasa angalia sasa lile bwana sasa ndio linakuja hilo liafriti linakuja sasa. Madha famadha tasna, kitu gani utakachofanya sasa, hali ya kuwa tayari mambo yameshaharibika namna hii. Kwa yule bwana akasema, anaendelea kusema, anasema fanazaltu fa anahtu rahilati. Yule bwana anasema kwamba basi aliponambia yule binti, basi ikabidi yule bwana asimamishe kile kipando chake kisimame, na kiliposimama ikabidi amchukue yule mnyama wake akaenda kumfunga pahala vizuri kabisa, madhubuti kabisa kabisa. Kisha yule bwana kitu gani alichokifanya ni hiki alichoanza kukifanya. Yule bwana anaendelea kuhadithia, anasema wa khatattu laha khatta, anasema yule bwana akaweza kumchorea mstari. Yule bwana kamwacha binti akiwa katika yule kile kipandwa chake, kama ni farasi au ngamia, lakini almaalum hahina mahlu shahidi ni kwamba ni mnyama ambaye ndiye ilikuwa kipandwa chao. Kwa yule bwana yeye akashuka katika kile kipandwa, akamwacha yule binti akiwa juu ya kile kipandwa, na akachukua kile kipandwa chake akaenda kukifunga madhubuti kabisa sehemu maalum. Kisha yule bwana alichokifanya akaanza kuchora mstari kuzunguka duara wa yule mnyama sambamba na yule mtoto, huku akiwa akisoma Ayatul Kursi, akisoma Ayatul Kursi. Akaendelea akachora, anachora ule mstari huku anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Akawa anachora mstari ule, akazunguka akamaliza lile duara lake, na hapo ikawa ni kinga na ikawa ni herzi tosha kabisa kabisa kwa kuweza kumzuia shetani lile, afritu lile lenye miraba minne limekuja kwa kishindo kabisa, kwa maguvu na kutaka kuja kumchukua yule binti. Kisha huyu bwana anasema baada ya kuwa ameshamaliza kuchora ule mstari, kwa maana ya kutengeneza hisni, kwa maana ya kutengeneza kinga ya binti na mnyama pamoja na yeye, anasema thumma ta'awadhtu billahi minashaitani rajim. Kisha yule bwana akasema nikajilinda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kutokana na shetani aliyelaanika, shetani aliyekuwa mbaya, ambaye shetani ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ninyi ni adui, basi na ninyi inatakiwa mumfanye kuwa ni adui. Basi yule bwana akajikinga kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo baada ya kinga ile aliyoifanya yule bwana, anasema fataqaddama ilayya wa anshaa yaqul, kile kidubwana kile kijishetani kile cheusi jinyama kubwa kabisa lililoshiba vizuri lenye miraba minne, shetani afriti, likasogea karibu yake pale likaanza kusema maneno haya yafuatayo kumwambia huyu bwana ambaye aliyemchukua yule binti ambaye tayari aliyenyakuliwa na hili lidubwasha kwenda katika mwitu huko maporini huko na kumfanya kuwa ndiye mkewe. Kwa hili shetani likaanza kusema maneno haya, ya dhalladhi lilhaina yad'uhu alqadari Khalli anil hasana rusulan thumma sir inni mru'u maliku haina fastabir. Jishetani hili likaanza kusema maneno haya tena, mashairi mazito kabisa, mashairi yenye kuonyesha mahaba na mawadda, namna gani lilivyoweza kumpenda yule binti. Hebu sikiliza maneno haya yenye kuwa matamu kabisa, namna gani linavyoweza kubembeleza, namna gani linavyoweza kumhendo binti wa kike, na pengine binti akaweza kuridhika, binti akaweza kuhadaika na kadhalika. Na leo hii wapo wengi sana wanahadaika na mashaitani mahaba, wanadhurika na mashaitani jinnu ashiq, majini ashiqi wanahadaika nao. Leo hii wapo mabinti ambao hata kuwataka wanamume wa kibinadamu hawawataki kwa sababu tu wanayo mijidume ya kishetani, mijidume ya kijini, mijidume ya kiafriti inawasumbua usiku na mchana. Hebu sikia maneno haya, Afriti anazidi kuongea, anasema ya dhalladhi lilhaina, anasema wewe ambaye umechukua kipenzi changu, wewe ambaye umechukua mahaba yangu, yad'uhu alqadar, nakwambia rudisha, rudisha mahaba yangu hayo, rudisha mpenzi wangu huyo. Nakwambia mimi na nakueleza jambo hili nikiwa nina uwezo, nikiwa nina ujabari, nikiwa nina maguvu ya kuweza kukunyang'anya mpenzi wangu huyo unayemchukua. Anasema khali anil hasana, niachie binti aliyekuwa mzuri, niachie binti aliyekuwa ni mrembo huyo. Rusulan thumma sir, tena kaa naye mbali kabisa na uondoke zako, achana naye, ondoka kabisa, achana na huyo mwanamke, la sivyo nitakufanyia mambo mabaya. Anasema inni imru malik, mimi ni jitu ambalo linaweza kumiliki kila kitu katika ulimwengu huu. Mimi ni jitu ambalo linaloweza kumiliki yoyote yule ambaye ninayemtaka. Kwa hiyo nakuomba tafadhali kabisa, yani ili nisije nikafanya vurugu zangu, naomba muache huyo binti aliyekuwa mrembo, naomba uniachie huyo binti mwenye kuwa na mahaba na mapenzi makubwa kwangu mimi, naomba muache na wewe uondoke zako. Kwa hiyo anasema inni mruu malik haina fastabir, kwamba mimi ni jitu ambalo zito, jitu ambalo kubwa kabisa, ambalo linaweza kumiliki mapenzi na kuweza kuyavumilia mahaba na mawadda. Kwa hiyo nakuomba umwachie binti huyu na uondoke zako. Huyu bwana anaambiwa maneno haya, maneno ambayo yamejaa mapenzi, maneno ambayo yanaonyesha kwamba lile jishetani namna gani lilivyozama katika mahaba na mawada ya huyo binti, lakini pia namna gani lipo tayari kufanya maajabu yoyote, lipo tayari kuangamiza umma kwa sababu ya huyo binti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo huyu bwana naye anasema fakultu, na mimi nikamjibu yule shetani. Naye alikuwa ni jasiri. Laiti kama ungekuwa ni wewe saizi pengine unaamka, hey, subhanallah, ungekata jangwa hilo kwambie unatimua vumbi hatari. Lakini huyu bwana akakaza roho, wathaqa nafsa, akafunga moyo wake vizuri kabisa na akaweza kumjibu. Maneno gani aliyomjibu? Ya dhalladhi lilhaina yad'uhu alhumuqa khalli anil hasana rusulan wantaliq falaistu fil jinni biawwali man ushiq. Huyu bwana naye akamjibu kwa maneno mazito kabisa kumwambia huyo ifritu minal jinni. Anasema huyu bwana, ya dhalladhi lilhaina yad'uhu alhumuq, ewe ambaye unalilia mapenzi, ewe ambaye unalilia mahaba, ewe ambaye unalilia kuwazini watoto wa watu, binadamu wa watu, hali ya kuwa wewe ni jini, unalilia ujinga. Khalli anil hasanai rusulan wantaliq. Huyu bwana anamwambia niachie huyu binti mzuri, niachie huyu binti mrembo, niachie huyu mtoto mdogo kabisa, na wewe uweze kuondoka, achana naye kabisa, yani wala usinitishe kwa lolote. Falastu minal jinni, anamwambia mimi si katika majini, mimi sio katika majini, mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na wala sisitishiki na jini ya aina yoyote yule. Biawali man ushiq, Na mimi sio mtu ambaye wa kuweza kuashikika. Mimi sio mtu ambaye ninaweza nikapatwa na ashiki zozote zile kutoka kwa kijini au kutoka kwa wanadamu, bali mimi niko katika njia ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, na iogopa zinaa. Kwa hiyo simchukui binti huyu kwa sababu tu eti naenda kupata naye starehe, bali namchukua binti huyu namrudisha nyumbani kwao, kwa sababu jambo ulilofanya wewe sio jambo zuri. Hii ni hikaya ambayo inapatikana katika kitabu kinaitwa Mu'jizatul Ilaji bil Qur'ani, muujiza wa tiba kwa kutumia Qur'ani. Kwa shetani hili la afriti hili likaweza kujibiwa na kidume kabisa ambacho kilichofunga moyo wake vizuri kabisa. Laiti kama wewe ungekuwa muoga muoga, ungeweza kukimbia katika lile jangwa na kuweza kumtelekeza binti yule, na akaendelea kutumika na shetani. Kwa hiyo baada ya maongezi yale na baada ya majibishano yale, lile jishetani lile jiafriti lile likaweza kujibadilisha tena maumbile kutoka lile umbile lililoonekana mara ya kwanza, jigiza kama lijimnyama lenye giza kubwa lenye kutisha, liafriti lenye miraba minne, akaweza kujibadilisha na kujipa sura ya simba, simba mwenye kutisha, simba anayeunguruma, simba anayefoka, na kumwambia nakupa maswali kadha wa kadha ambayo kama hayo maswali utaweza kuyakubali, hiyo ofa nitakayokupa utaweza kuikubali, nitaweza kukusamehe. Yule bwana akasema ni jambo gani hilo? Yule bwana, lile shetani likasema, ukimwacha huyu binti basi mimi nitakujaza mali nyingi sana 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 ambazo utatumia maishani mwako daima na daima, mali hizo hazitoisha. Yule bwana akasema, la abiu dini biaradhi dunia, mimi siwezi kuiuza dini yangu, siwezi kuipoteza dini yangu, siwezi kuiacha dini yangu kwa sababu ya matamanio tu ya kidunia. Lile jishetani likamwambia tena, basi nakuomba kama vipi, naomba muachie huyo binti, mimi nakuahidi nitakuwa ni mtumishi wako daima ndani ya maisha yako, utanitumikisha uwezavyo, lakini alimradi tu niwe na huyo binti. Lile jishetani likamwambia yule mwanadamu ambaye alifunga moyo wake akasema, mimi siwezi nikaiuza dunia yangu kwa ajili ya siwezi nikaiuza dini yangu kwa ajili ya akhera yangu. Hii ni kisa maalumu ambacho kinachoonyesha namna gani watu wanavyopatwa na majini ya ashiki, namna gani watu wanasumbuliwa na majini ya ashiki, namna gani watu ambapo imefikia leo hii binti kuolewa hataki, imefikia leo hii binti yeye akilala usingizini ndio anaota mchumba wake au mume wake wa kishetani anakuja kulala naye usiku. Leo hii wapo akina mama wamezaa sana na majini, leo hii wapo watoto wengi sana wamezagaa mitaani kwa ajili ya mashetani, mashetani, majini mahaba, majini ashiku na kadha wa kadha yanawasumbua. Hili ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, zipo dua nzuri kabisa, duaul tahsini zipo, duaul wiqaya zipo, lakini pia zipo duaul faku sihri, faku shayatini au qatl shayatini. Zipo dua za aina nyingi ambapo mja anayesumbuliwa na mashaitani, jini mahaba, jini ashiku, yanaweza kuondoshwa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kama jinsi huyu bwana alivyofanya, na akafanya kweli na akaweza kushinda na akaweza kulishinda shetani hili na akaweza kumchukua huyu binti na kumrudisha katika familia yake. Watu walimpa hongera sana, watu walifurahika sana, Bani Harith wote walifurahi sana, barazi wale walifurahi sana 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 kumuona yule binti karejea. Na shukurani waliompa huyu bwana, wakamwambia ni shukurani gani unayotaka? Yule bwana akasema, mimi sina shukurani yoyote ninayotaka isipokuwa ni alhamdulillah ambayo mtakayosema nyie itakuwa ni kheri yangu mimi kwa sasa na siku za baadaye, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndio kheri zaidi. Lakini pamoja na shukurani zao walizozitoa, yule bwana wakaamua wamuozeshe yule binti ili awe ni mkewe daima, na kweli wakamuozesha, na mpaka sasa ana watoto wake vizuri kabisa na wanaishi vizuri na hasumbuli tena na majini mahaba, hasumbuliwi na majini ashiku na kadhalika. Ndugu yangu, nakieleza kisa hiki, nakieleza kisa hiki kwa uchungu kabisa, kwa sababu najua jamii nyingi sana zinasumbuliwa na matatizo haya. Jamii nyingi sana zimepatwa na majini wa ashiki, jamii nyingi sana zimepatwa na majini mahaba. Watu wanalala wanaota wanajamiana, watu wanalala wanaota mtu pengine anakuja kwa sura ya kaka yake, pengine anakuja kwa sura ya dada yake, pengine anakuja kwa sura ya baba yake, pengine anakuja kwa sura ya mama yake, pengine anakuja kwa sura ya babu yake, pengine anakuja kwa sura ya bibi yake na kadhalika na kadhalika. Kwa mtu ambaye unamfahamu, mnaheshimiana, ndo anakuja kwa sura hiyo, halafu mnajamiana naye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo jamii inabidi tulitatue kwa uwezo wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wapo watu wamefikia leo hii wameachwa na waume zao kwa sababu ya majini mahaba. Leo hii wamefikia watu wanaacha wake zao kwa ajili ya majini mahaba. Leo hii imefikia pahala watu wanawake hawataki kukutana na waume zao wa halali kwa ajili ya majini mahaba. Leo hii wamefikia akina mama hata ile ladha ya tendo la ndoa hawaipati kwa sababu ya majini mahaba. Leo hii imefikia mume anataka kukutana na mwenza wake, lakini inafikia hata kile kiungo cha yani uume wake unashindwa kusimama, sehemu zake za siri hazifanyi kazi kwa sababu ya majini mahaba yaliyopo kwa mke au majini mahaba yaliyopo kwa mume. Hili ni tatizo kubwa ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondoshea. Kama jinsi nilivyowaambieni, zipo dua nyingi, tena dua mujarabu kabisa. Wengi huwa wanadai kwamba jini mahaba huwa hatoki, jini mahaba ye huwa wala hapandi sijui. Si kweli, jini mahaba anatoka, jini ashiku anatoka na anaangamizwa, na hakuna jini aliyekuwa hatari zaidi na mkubwa zaidi na mwenye vitisho zaidi kama jini mahaba. Lakini pia zipo dawa nzuri kabisa, kama utazitumia dawa hizo kwa mchanganyo wake maalum vizuri kabisa, akapewa mtu huyo akawa anatumia kwa kula, akapewa mtu huyo akawa anatumia kwa kujipakaa, wallahi tallahi biidhnillahi tabaraka wa taala, akatumia ala riqi, yani kwa utaratibu wa dozi, wallahi utaona maajabu makubwa, na mtu atarudia katika hali yake nzuri, ataondokana na mashaitani wa namna hiyo, ataondokana na njozi zenye kufedhehesha, ataondokana na njozi zinazomjia usiku na kadhalika. Atapata hamu ya kuwa na mwenza wake, atakuwa anasikia raha, burudani katika majambo yale na kadha wa kadha, kwa huruma na uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mimi nikuachie fursa hii kwako wewe, inshallah uweze kulitafakari hili. Kama limekupata basi inshallah mimi niseme chukua fursa maalum, chukua hatua ili uweze kuondokana na tatizo hilo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Basi inshallah ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, waweza kunipata kwenye WhatsApp namba 0713 43 98 91 au WhatsApp namba 0765 89 30 20, au unaweza kunipata kwa kunipigia moja kwa moja kwa namba 0685 49 30 63 36, au unaweza kunipata pia kwa namba ya 0776, tukaongea moja kwa moja 0776 96 99 98. Nikuage mimi wako mtumishi wako Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.